Wanasiasa wameongea. Nyinyi mlinichagua kama seneta wenyu na mumesikia maneno mengi yamesemwa, lakini mimi ningependa mjiulize maswali. Kila mtu akisimama anasema Cleophas, kila mtu akisimama anasema Cleophas. Kule huko Matungu Cleophas, Mumias Cleophas, Makunga Cleophas. Inafaa mjiulize kwa nini. Na leo niko hapa kusema ukweli, kwa nini hawa watu wananiogopa hivi. Niseme nisiseme? Mimi nilikuwa kwa Senate kule ambapo mlinipigia kura mkanituma niende niwawakilishe. Vile nilifika huko nikasikia mswada ama kitu imeletwa pale kwa Senate. Wanasema kwamba speaker wa Senate ndio akaniambia kwamba factory ya Mumias inapeanwa kule nyumbani. Akauliza, wewe senator wa Kakamega uko na jambo lolote la kusema? Sasa hawa walitaka kwamba mimi nisikie Mumias inauzwa na nisiulize jambo lolote kwa bunge. Kule kwa bunge yale maswali mimi niliuliza, nilisema kwanza mimi naunga mkono revival ya Mumias. Investor yoyote akikuja hapa, mimi ndio nitamkaribisha wa kwanza, kwa sababu mimi ndio nyinyi yule kiongozi ambaye nyinyi mlinichagua. Lakini hatutakubali wale wale watu waliangusha Mumias tena ndio wakaribisha huyo investor. Hao hao watu ni wakina Khalwale, walikuwa kwa uongozi. Benjamin, wewe ni mzuri, lakini ulikuwa pia. Tena Mumias inataka kuanza tena, hao ndio wameenda mbele, ati Khalwale na Washiali tena hao ndio ati wanafufusha Mumias. Mnatudanganya bwana. Na mimi nataka kuambia yale maswali mimi niliuliza, na mimi nimesema nitasimama kwa msimamo wangu. I will not change my stand on this issue. Nimesema investor yoyote anakaribishwa Mumias hata kesho, lakini kabla apewe machine ni lazima sisi kama viongozi tujue nini iko kwa hiyo agreement. Mimi nilichungulia kwa hiyo agreement, watu yangu wamesema kwamba investor anapewa Mumias, ndio mimi naunga mkono, lakini wanasema kwamba anapewa kwa miaka 50. Miaka 50, 2072 hata mtoto wangu atakuwa na anapewa hiyo miaka 50 na mashamba zetu eka 9,000. Mimi nasema hivi, ni sawa hata tukimpatia kwa hizo miaka 50, lakini mpaka tuandikishe itarudi siku gani? Ile siku ambayo itarudi ndio wajukuu wetu wajue watachukua mashamba yao siku gani. Ile siku ambayo mimi sitakuwa, mjukuu wangu aambiwe kwamba sasa Muhindi ametumia factory sawa, sasa aregeshewe. Tumeuliza maswali, wakulima watalipwa aje? Hiyo ndio maswali mimi nimeuliza, lakini mimi sijapinga mtu yoyote kuchukua factory. Wameniwekea siasa juu kwa sababu ya siasa ya 2022. Hawataki niongee, wanataka ninyamaze tu. Inafaa mjiulize maswali. Factory inauzwa, sitting governor hajaongea, amenyamaza. Sitting president Uhuru Kenyatta hajaongea, amenyamaza. Area MP wa Mumias West penye mashine iko amenyamaza. MP wa Mumias East penye tinga iko amenyamaza. MCA wa Mumias North amenyamaza. Chief amenyamaza. Hakuna kiongozi yoyote anaongea, ilhali yule mtu ambaye anauza factory yetu ni Muhindi na anauzia Muhindi. Mbona sisi Wawanga tusikae hapo tusikie tu na tuulize maswali? Hatuwezi ruhusu kwamba Muhindi afanye kazi na Muhindi na sisi hatujui hata wanaongea nini. Sisi tunataka tukue tu hapo tusikie tu, hatupingi jambo lolote la Mumias, lakini mpaka tujue nini iko hapo ndani. Ama nyinyi hamtaki kujua? Washiali wanataka tukae tu ati mimi ni senator mlinichagua. Nataka kuwakumbusha Pan Paper kule Webuye, wakati ilitaka kuchukuliwa, viongozi wetu hawa hawa Khalwale, Washiali wenye walikuwa walinyamaza. Sasa hivi Pan Paper inafanya ama haifanyi? Sasa mimi nimesema hata kama mnanitisha maswala ati 2022 mtaniangusha kura, I am ready. Nataka kuambia wacha nianguke kura, lakini mpaka niongee ya ukweli, mpaka niulize maswali. I will continue asking questions for the sake of our people, kwa sababu kazi ya senator ni oversight, kwamba mimi sishiki pesa, mimi naangalia pesa vile inatumika, nauliza wewe kwa nini umekula hii, wewe kwa nini umekula hii. Sasa wale wezi wenye wanakulanga hiyo pesa ndio wanakataa mimi nisiulize maswali. Nyinyi.
Washiali, kabla mimi niongee hii masuala kwa bunge, na sikuongelea kwa matanga, niliongelea kwa bunge. Kabla niulize haya maswali kwa bunge, mbona mlikuwa mmenyamaza? Saa hii ndio mnatuambia mnaenda kukaa na yule Rao on Tuesday. Hata mimi nitakuwa kwa hiyo mkutano mpaka nisikie mnaongea nini. I must be there. Mpaka mnipige risasi mniue, ndio mimi nitaacha kuongea. But I will speak for my people. Na mwisho kabisa, nyinyi Waluhya inafaa mjiulize maswali. Viongozi wenyu wamepeana mwelekeo juu ya Mumias Sugar. Mheshimiwa Musalia hajasema kwamba anapinga. Hajasema anapinga investor yoyote. Mheshimiwa Musalia amesema jambo hili lifanywe in a transparent way, kwa uwazi mchana. Mheshimiwa Wetangula amesema ifanywe kwa mchana. Hao ndio viongozi wetu. Senator anasema ifanywe kwa uwazi. Kwa nini Washiali mnataka kufanyia kwa bedroom? Tufanyie kwa mchana ndio tukuwe na maswali. Hii factory isipofufuka tutauliza nyinyi ambayo mlikuwa mnakaa kwa shikoro mkiongea na huyo muhindi. We must talk these things kama tuko kwa meza. Na mimi hiyo ndio msimamo yangu, sitishwi. I am not a coward. Mimi ni kijana nimezaliwa. Walikuja na hii fujo mingi wakasema huko Matungu wanaenda kuniangusha, wanaenda kuangusha mtu wa ANC. Mliona mimi nilisimama kidete na nikasema Mluhya mpaka heshimike. Mliona fire, hamkuona fire? Acheni kutisha watu bwana. Na hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani bwana. Sasa mnanipatia mamlaka niende kwa bunge niulize maswali. Mnanipatia mamlaka? Hebu nione kwa mikono ya hewa. Nataka nikisema will as many as of that opinion say aye, mnasema aye. Will as many as of that opinion say aye? Washiali, umesikia? The ayes have.
The Cleo Malala Press Service. Stepping forward.